Hivi na wewe kwani ukubali kujazwa?
Baba, sio ilikuwa bahati mbaya sasa.
Ah, ah, sio bahati mbaya, bahati mbaya ilikuwa bahati mbaya, ulipokuwa unafanya onekane bahati.
Mjukuu wangu, mimi nilikuja hapa mwaka 1822. Wakati ninakuja hapa mimi pale Kariakoo, mtaa wa Kongo, pale palikuwa na ndege wakubwa sana chorwe. Nilikuwa natega mitego yangu ya fataki. Sasa babu, we, kwani wewe ni mkubwa kuliko Nyerere? Mimi ni mtu wa siku nyingi mjukuu wangu. Pale mimi kuna mpera mmoja ulikuwa ni mpera una mapera makubwa, pera moja kama fenesi. Huo mpera, kuna Mjerumani mmoja ambaye alikula mapera kule nyumbani kwao Ujerumani, akawa amefunga choo siku 4. Sasa alikuja na ndege akaenda akanya pale mtaa wa Kongo, mjukuu wangu. Alipokunya ndio ule mpera ukazaliwa pale, mpera ambao unazaa mapera kama fenesi. Nikwambie mimi ni mtu mzima sana, ninapajua pale nilikuwa natega mitego yangu na nilikuwa na eneo langu kubwa, lile lilikuwa ni shamba, nilikuwa natega ndezi pale mtaa wa Kongo, na kulikuwa na siminzi na siafu wengi sana, huwezi kuamini. Lakini leo ukienda pale utakuta ni vurugu, watu wanapishana huku na kule. Yaani ni kitu ambacho huwezi kuamini. Nilipokuja, nilipokuwa kijana, pamechangamka kweli kweli, lakini nina mpango sasa wa kurudisha lile shamba langu. Nataka nipeleke madai yangu mahakamani.
Sasa babu, miaka yote hiyo ulikuwa tunatawaliwa na Mjerumani, akaja Mwingereza, baadaye tukapata uhuru. Sasa wewe utakwenda kudai eneo lako kwa kutumia sheria zipi? Kwa sababu wewe ulimiliki enzi hizo kabla hatujapata uhuru. Eh, babu, utatumia sheria ipi babu? Usije ukaichekesha mahakama.
Mjukuu wangu, sheria iko pale pale, iko pale pale, na ninaamini kwamba nitasikilizwa katika hili.